Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran hamda ash-shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan al-mutalaziman ala sayyid al-wujud Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil-alamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد kumhimida الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine hatuna budi kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia siha na afya kuweza kuswali salatul asri tena kwa kuipata aljamaa. Kwa akali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Katika silsila ya mwendelezo wa durusi zetu ambazo tumeipa unwani ama title ya fiqhu siyam, namna ya kufahamu funga zetu. Kama tulivyoashiriana jana, tunakabiliwa na mgeni aliyekuwa mzito, ni lazima tufanye maandalizi ya kila namna. Kama ambavyo ukisikia kuna mechi lazima ufanye mazoezi, basi ndivyo zile hukuki zinazofungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula kuzifanyia maandalizi mapema zaidi. Kwa hiyo bimashiatillah, jana tukawa tumeanza darsa letu tukiwa tumezungumzia ma maana saum lughatan wa istilahan, tukazungumzia ahkami zinazofungamana na saum, dalili ya sisi kufunga, kwa nini tunafunga, dalili yake ni gani, tukaelezana kwa siku ya jana. Lakini kabla ya kuendelea, kuna masala baadhi ya watu wametaka tueleze uzuri zaidi, ambayo anafungamana na zile ahkamu za saum. Kama tulivyosema, funga kuna muda inakuwa ni lazima ufunge. Tukatoa mfano shahru Ramadhan, ile funga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima. Mfano ukiwa na umeweka nadhiri, ukipata kitu utafunga, basi ile saumu inakuwa ni lazima. Tukasema kuna saumu zinakuwa ni mandub ama ni sunna, na sunna tukazigawanya katika sampuli mbalimbali. Kuna saumu tukasema pia ni makruhu kufunga, mfano utakavyoihusisha siku ya Juma ukafunga yenyewe, ama ukafunga yaumu sabti ama siku ya Jumamosi ukafunga yenyewe, basi inakuwa saumu ile ni makruhu. Lakini pia vile vile tukagusia katika funga utakayoifunga kisha wapata madhambi, ni funga gani? Tukasema zimegawanyika sampuli mbili. Kuna funga unafunga inakuwa ni haramu maasihatin, funga yako itasihi lakini wewe utapata madhambi. Lakini kuna funga inakuwa ni haramun na kisha haisihi. Tukatoa mfano tukasema funga ambayo inasihi lakini wapata madhambi, mfano mke atakapofunga pasipo kupata idhni ya mumewe, mke atakapofunga pasipo kuchukua idhni kwa mumewe, basi ile funga inakuwa ni haramu, lakini tunakwambia hukumu ya ile funga yenyewe basi ni yasihi, imekubaliwa, lakini atakuwa ni mwenye kupata madhambi kutokamana hakuchukua idhni kwa mumewe. Ndo swali likaja, je, ni funga ya Ramadhani ama kuna zile funga za kulipa? Je, pia hizo yatakikana achukue ruhusa kwa mumewe? Maulama wakatujibu wakatuambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi yake, la tahillu limra'atin an tasuma bishahidi zaujiha, yani hairuhusiwi kwa yule mwanamke kufunga hali ya kuwa yule mumewe yupo. Basi maulamaa wakasema kwamba ni funga ya sunna atatawwu, kwamba ikiwa ni funga ya faradhi, tumeshasema qadha inaingia katika funga ya lazima, lazima ulipe, kwa hiyo haihitajiki ruhusa ya mumewe. Ikiwa ni funga ya Ramadhani haihitajiki ruhusa ya mumewe, umeshaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ta'ata li makhluqin li ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo lazima utafunga pasipo kupata idhni ya mumewe. Kwa hiyo maulama ama mafukaha wakatuambia ile funga inayokusudiwa ni ile funga ya tatawwu, funga ya sunna tu, anataka funga Alhamisi ama Jumatatu, basi lazima apate ruhusa ya mumewe. Swali lingine pia likaja, tuliashiria kwamba pia haisihi katika hii nisfu ya Shaabani tuliyoko nayo, huruhusiwi kufunga, huruhusiwi kufunga katika nusu ya pili ya Shaabani. Lakini maulamaa kuna vitu wakavivua ama wakafanya istithna. Cha kwanza wakasema, ikiwa mtu unadaiwa saumu za nyuma na ukuweza kuzilipa, basi katika hii nisfu ya pili ama nusu ya pili waweza kuzilipa zile saumu. Wakasema pia kilichovuliwa, ikiwa saumu ulikuwa una mazoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, basi wasih ama yajuzu kuendelea katika nusu hii ya pili ya Shaaban, hakuna kizuizi chochote. Lakini pia lau ukaunganisha nisfu ya kwanza na ya pili pia yasih, mathalan ukafunga baadhi ya siku katika nusu ya kwanza 15 la kwanza la Shaaban, kisha ukafunga pia katika 15 la mwisho hili la Shaaban, pia haitakuwa haina maana. Hivi ndo vitu vilivyovuliwa na maulama rahimahumullahu ta'ala. Leo bimashiatillah tutaangalia yajibu saumu Ramadhana biamrai, inapasa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupitia vitu viwili ambavyo ni lazima vitimie, visipotimia basi uruhusiwi kufunga. Ya kwanza ni kamali Shaabani 30 yauman. Kitu cha kwanza ni hii Shaabani, lao ikikamilika 30, basi mwezi unaofuata ni Ramadhani, basi moja kwa moja tunakwambia waweza kufunga. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapata yajibu saumu Ramadhana bi amraini, la kwanza kamalu Shaaban 30 yauman, ile Shaabani itakapotimia masiku 30. Lakini kitu cha pili ru'yatu adlin wahidin walau masturan hilala ba'da khurubin, ikiwa ile Shaabani haikutimia siku 30, basi wanaviona wanatuambia ikiwa ni siku 29, basi ni lazima ru'yatu adlin, ni lazima uonekane mwezi, lakini uonekane kwa nani? Kwa yule mtu mwadilifu, wahidin, tena hata akiwa mmoja, walau masturan, hata akiwa ile hali yake haifahamiki, hilalahu, ule mwezi wa Ramadhan baada khurubi. Katika hii sentensi kuna kila nukta inapaswa tuigusie ili tufahamu. Ametaja adli. Ni nani mtu adli? Ni nani mwadilifu? Tutamjua vipi huyu ni mwadilifu mpaka tupokee kwamba yeye ameona mwezi sisi tuweze kufunga? Maulama wanatuambia rahimahumullahu ta'ala, miezi yote isiyokuwa ya Ramadhan haitimii ama hatukubali shahada ya mtu isipokuwa ionekane na watu wawili. Yani apatikane mtu wa kwanza aseme nimeona mwezi wa Shawwal mathalan, apatikane mtu wa pili nimeona mwezi wa Shawwal. Lakini katika mwezi wa Ramadhan ya sihi kuonekana na mtu mmoja tu. Na dalili ya kuonekana kwa mwezi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuuona mwezi, lakini pia fungueni ama kuleni kwa kuuona mwezi. Kisha akaendelea, fa in humma alaikum, lau kukiwa kuna mawingu yamezuia ule mwezi, fa akmilu sha'bana 30 yawman, basi timizeni Shaabani 30.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, sumu liruyatihi, kwamba tufunge kwa kuona mwezi. Tunapata hapa kwamba dalili saumu imefungamanishwa na kuona mwezi, sio kuonekana. Kuna tofauti ya kuonekana na kuona mwezi. Mtume amesema sumu liruyatihi, alhau inarudi kwa alhilal, japokuwa haijatajwa, lakini wanatuambia dhamiri ikiwa kitu ni maarufu kimeshatajika nyuma, basi yasihi kurudi kilafdhi na kimaana bila ya kutaja lile jambo kwa kuwa ni maarufu. Kwa hiyo anatuambia sumu liruyatihi, lazima tuuone mwezi. Wa aftilu liruyatihi, na pia tufungue kwa kuuona mwezi. Swali linakuja, je, ikiwa umeonekana sehemu nyingine? Basi maulama wanatuambia katika baadhi ya aqwali ni lazima uonekane katika ule mji ambao wewe upo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in ghumma alaikum, lau kukiwa kuna kawingu ama mawingu, bimaana ule mwezi upo lakini mawingu yamezuia sisi kuuona ule mwezi, basi tutatimiza Shaabani 30. Na hii inathibitishwa na hadithi ya Mtume Muhammad pia nyingine, kwa sababu hadithi pia huwa zinatafsiriwa na hadithi zingine. Anasema idha hala bainakum wa baina alhilal sahabun, basi faakmilu, lau ikiwa kumekuwa na kizuizi kutokuona ule mwezi, bimaana mwezi upo lakini sisi hatuuoni kwa sababu ya mawingu, basi ni lazima tutimize Shaabani 30. Ndo pale masala yanakuja, tunatofautiana baada ya siku mbili ama tatu kwamba huu mwezi ni wa jana ama huu mwezi ni wa juzi, huu mwezi ni wa siku tatu. Basi ibra sio kwa ukubwa wa mwezi, maana katika hadithi pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia min qiyami saa ayura alhilalu lilailatin wa yuqalu huwa ibnu lailatain. Mtume anatupa dalili za siku ya Kiyama ama dalili za siku za mwisho mwisho za dunia, kwamba mwezi utaonekana wa siku ile ile, kisha watu watasema huu ni wa siku mbili ama wa baadhi ya siku kabla yake. Na hii imetokea katika wakai tofauti tofauti katika enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ibra ni kuonekana ule mwezi katika mji mahsusi aliyoko mtu. Katika hii pointi yetu tulisema adli, tukasema adli ni nani? Basi adli wametofautiwa ama wako wa sampuli mbili. Ukisikia mtu ni adilifu ama mwadilifu, basi wametofautishwa wa sampuli mbili. Wanatuambia maulama kuna adli riwaya na kuna adli shahada. Adli riwaya anaingia mtumwa, mwanamke, hata mtoto pia anaingia. Lakini adli shahada lazima awe mtu ni baligh, awe mebaligh. Lazima mtu awe ni aqil, bimaana amevuliwa akiwa ni majnun ama hana akili. Awe ni huru, bimaana ni muungwana, asiwe ni mtumwa. Lakini pia vile vile lazima yule mtu awe ni dhakar. Kwa hizi ndo pointi tunatakiwa tuondoke nazo, kwamba lazima mwadilifu katika kuona mwezi awe ni baligh, amebaleghe. Bimaana mtoto hata akiona mwezi akisema nimeona mwezi wa Ramadhani, haturuhusiwi kufunga. Aqilin lau majnun, ama mtu mwendawazimu akaja akasema nimeona mwezi, haturuhusiwi kufunga kwa sababu umeonekana na mtu asiyekuwa na akili. Hurrun, mtu muungwana, walillahi alhamdu, sasa hivi hatuna utumwa. Lau mtumwa akaja akasema nimeona mwezi, basi haturuhusiwi pia kufunga kwa sababu haijatimia sharti. Lakini pia adhakar, mwanamume, lau mwanamke akaja akasema nimeona mwezi, basi sisi hatutochukua ile shahada yake ya kuonekana kwa mwezi. Limadha wahidun fi Ramadhan? Kwa sababu gani mwezi wa Ramadhani yasihi hata kwa mtu mmoja kuonekana mwezi? Maulama wanajibu hili swali, wanasema Ihtiyatan liibadati siyam, ili tutoke shaka ama tutoke kwenye shaka ili tuingie katika ibada ya kufunga, kwa sababu miezi mingine mpaka wapatikane watu wawili kuthibitisha kwamba wameona mwezi ndipo tu tukubali kwamba mwezi umeandama, lakini katika Ramadhani yatosheleza kwa mtu mmoja. Adala zimegawanyika sampuli mbili, kuna adalatun dhahira, kuna adalatun batina. Uadilifu tutautolea taarifu ifuatavyo, yaani huyu mtu afahamiki kwa kufanya madhambi makubwa makubwa, basi yule mtu tunamwambia uadilifu wake ni wa dhahiri. Lakini pia vile vile kuna uadala wa batina uliofichikana. Uadala wa batina ni vipi? Ni huyu mtu akija kutueleza kwamba ameona mwezi, basi itahitajika watu wawili watuambie kwamba huyu mtu hakuwahi kufanya madhambi makubwa makubwa yenye kuonekana. Kwa hiyo al-adala imegawanyika sampuli mbili, dhahiran wa batina, ambao la yu'rafu irtikaba amran fahishan, lakini wa batina yahtaju ila qawlin man yuzaki fayuhtaju ila ithnaini man yuzaki, wale wawili ambao watakuwa watamfanyia tazkia. Sharti za mtu kuona mwezi na ili watu wote wafunge. Masala imegawanyika sampuli mbili. Kuna mtu ataweza akaona mwezi kisha ikawa ni wajibu kwa watu wote kufunga katika mji, mathalan ni Arusha, basi italazimika watu wote tufunge. Na kuna kismu ya pili ama kigawanyo cha pili, lau ule mwezi ukionekana, basi hairuhusii sio kwa watu wote, basi ni wewe tu uliyeiona. Tutasoma baadhi ya hizi shuruti. Ya kwanza anatuambia ayashhada annahu raa alhilalu inda alqadhi, ni lazima yule aliyeona mwezi apeleke habari kwa kadhi kwamba mimi nimeona mwezi. Ni lazima yule aliyeona mwezi apeleke hizi habari kwa kadhi kwamba mimi nimeuona mwezi, lakini haitoshelezi. Akishafika kwa kadhi amwambie ashhadu kwamba ashhadu anni raaitu alhilala, kwamba nashuhudia kwamba mimi nimeuona mwezi kisawasawa ama kikweli kweli. Lao akafika akasema nimeuona mwezi bila kauli ashhadu, pia haitokubaliwa. Ni lazima ipatikane kaulu ashhadu. Kwa hiyo bilafdhi ashhadu anni raaitu alhilala, ndipo itakuwa kauli yake ama sharti ya kwanza itakuwa imekamilika. Lakini sharti ya pili, shahadatun ala shahadatin la budda min ithnain. Lau yule mtu aliyeona ule mwezi hawezi kufika kwa kadhi ama kwa kiongozi, kwa hiyo ni lazima atumilize mjumbe kupeleka zile habari kwa kadhi. Basi maulama anatuambia katika masala ya shahadatun ala shahada lazima kupatikane wawili. Yeye ameona mmoja, lakini anataka zile habari zifike kwa kadhi ama kwa kiongozi kwamba nimeona mwezi, basi ni lazima zile habari zipewe watu wawili, wale watu wawili ndio wapeleke kwa kadhi. Lau akatoa habari ile ameona mwezi akampa mtu mmoja, pia haitokubaliwa. Kisha baada ya hapo lazima yule kadhi aseme hakamtu ala shahadatihi. Akishafikishiwa sasa kwamba nimeona mwezi, basi yule kadhi ndo ahukumu kwamba ndiyo mwezi umeandama. Lau amefikishiwa habari kadhi kisha akahukumu kwamba mwezi haukuandama, basi tunafata kauli ya alqadhi. Hizi ndo sharti ambazo ni lazima zitimie ili watu wote tufunge. Bimaana mtu akaona mwezi ni lazima aone mwezi kisha apeleke kwa kadhi ama kiongozi wa dini, lakini pia vile vile lazima atoe kalimatu ashhadu. Lakini ikiwa pia hawezi kufika kwa yule kiongozi, lazima wapatikane watu wawili wa kumfikishia yule habari alqadhi. Alafu la mwisho yule kadhi ahukumu kwamba mwezi umeonekana, hapo ndo itawajibu ama itakuwa ni lazima watu wote tufunge. Zikiwa zimetoka ama imekosekana sharti mojawapo katika hizi, basi maulama anatuambia kufunga itakuwa ni kwako wewe mwenyewe.
Kwanza mathalan, lau khuntha ni mtu mwenye jinsia mbili kama sijakosea. Lau khuntha akaona mwezi, hata akimwambia kadhi hairuhusiwi sisi kufunga sote. Khuntha yeye mwenyewe aliona ule mwezi, itamwajibikia yeye mwenyewe kufunga. Ama labda abdun tulimtaja kule nyuma tukasema mtumwa akaona mwezi, atukubali shahada ya mtumwa, basi mtumwa akiona mwezi anaambiwa afunge yeye mwenyewe kwa kuona ule mwezi. Lakini pia vile vile fasik, tulisema mtu lazima awe ni adli au mwadilifu. Lau mtu ni fasik mwenye kufanya jahri katika maasi, lau akiona mwezi basi lazima yeye kwake yeye mwenyewe afunge, sio lazima kwa watu wote. Kwa hiyo itakuwa ni lazima kwa wao, na lau ikatokea wewe umemwamini labda ni khuntha ama ni abdin ama ni mtumwa ama ni mtu fasik ama ni mwanamke ametoa shahada, ukawa wewe umepita katika moyo wako kumwamini, basi maulama wanatuambia pia na wewe waweza kufunga, lakini sio kwa watu wote. Swali linakuja mathalan, siku hizi kuna ilmu za wanatambulikana kama alhasib walmunjib, watu wenye kupiga mahesabu, ilmu ya falaki, ama wale watu wenye kujua siku kwa kutumia mwezi. Je, wao wakawa wamejua kwamba tarehe fulani, mathalan tarehe 1 Machi itakuwa ni Ramadhani. Kwa hesabu yao wamepiga mahesabu wakafahamu kwamba tarehe 1 Machi itakuwa ni Ramadhani, lakini mwezi haukuandama. Je, itakuwa ni lazima kwa wao kufunga? Basi Ibn Hajar radhiallahu anhu wa rahimahullah anatuambia yajuzu lahu, inajuzu kwako wewe kufunga. Amepiga mahesabu yake akaona tarehe 1 Machi yaweza ikawa ni Ramadhani, na sisi tumefika tarehe 1 Machi ama mwezi wa tatu hatujauona mwezi, yeye anaweza kufunga kutokamana na zile hesabu zake. Lakini la yajuzu an Ramadhan, la yujawizuhu an Ramadhan wala yajuzu taqliduhu, haitoswihi mtu mwingine kumfuata wala haitokuwa niaba ya Ramadhani. Lau kathibitika yule Ramadhani kwamba ilikuwa ni Ramadhani, basi siku kama ile lazima yeye atailipa. Lakini kauli nyingine ambayo ni Ar-Ramli anasema yajibu alaihima ayasuma wa yajizu an Ramadhani. Kauli ya al-Imamu Ar-Ramli ambaye tunamtegemea katika madhhabi yetu ya Shafi anatuambia itakuwa ni yajib, ni lazima kwake yeye afunge na itakuwa imetosheleza kwa Ramadhan. Wa yajibu ala man ya'taqidu ala sidqihim an yasumu pia, na pia yawezekana kwa mtu ambaye ataweza kumwamini waweza kufunga, na hii ndio rai iliyopitishwa na wengi. Kwa nini tumetaja masala haya? Sasa hivi tuna vifaa vilivyoendelea vya kuangalia mwezi, pia vinaingia katika hukumu kama hii. Kwa wakasema kwa kuwa kuna vifaa vilivyoendelea zaidi, basi hukumu ambayo inaendana katika zama zetu kama hizi ni hii kauli ya Ar-Ramli rahimahullahu ta'ala. Katika hizi dakika chache tutagusia baadhi ya masala ambayo ni mapana kiukweli, yanahitaji muhadhara wake hasa, lakini kwa mimbabil faida tutagusiana kwa yale machache, huenda tukapata faida insha Allah. Ikhtilafu al-matali', kutofautiana kwa kuona mwezi. Maulama wanasema hakuna shaka ama hakuna tofauti katika ikhtilafu al-matali, yani wote wamekubaliana kwamba sehemu zinatofautiana kuchomoza ama kutoka kwa ule mwezi, kama ambavyo jua lina manazil, pia ule mwezi una matali. Kwa hiyo hakuna tofauti ama hakuna kutofautiana katika ikhtilafu al-matali. Utofauti unapatikana wapi? Utofauti unapatikana katika i'tibar. Je, Tuzifanyie kazi kutofautiana kwa mwezi, bimaana ukionekana sehemu fulani sisi tufate, ama lazima uonekane katika mji wetu ndo tufate. Hapa ndipo ikhtilafu ilipotokea. Lakini sisi tukirudi katika alhadithi ya Kuraib, Kuraib alikuwa ni maula al-Abbas al-Ummu Fadl, mama yake Ibn Abbas radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni kijakazi wake. Siku moja alimtuma maeneo ya Sham. Kufika Shamu ilikuwa ni siku ya Aljuma, na kule Shamu walikuwa wameona mwezi ambayo ilikuwa ikiongozwa na Muawiya. Kuraib baada ya kurudi katika Hijazi, bimaana Makka na Madina ambapo ndo makazi yake, wakawakuta wale watu wa Hijazi hawajaanza kufunga. Akamuuliza Ibn Abbas ambaye anajulikana kama Hibrul Umma ama Habrul Umma, turjumanul Quran, akamuuliza, sisi kule tumeona mwezi, kwa nini nyinyi hamkufunga? Awala naktafi bi ru'yati Muawiya, kuonekana kwa mwezi kwa yule Muawiya haitutoshelezi sisi, kwa maana Muawiya ni kiongozi na amethibitisha kuonekana kwa mwezi Sham, haitutoshelezi sisi kufunga kwa pamoja? Kwamba anaona kwamba ama inapatikana masala kwamba kwa kuwa hawajafunga Ijumaa basi inakuwa wamepunguza katika siku za Ramadhan, kwamba lazima walipe. Lakini jibu la Ibn Abbas rahimahullah wa radhiyallahu anhu akamwambia, hakadha amarana Rasulullah, kwamba namna hii ndivyo tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Shamu wameona mwezi basi wafunge, na sisi hapa Hijazi, Makka na Madina hatukuona mwezi, basi tutafata ule mwezi wetu ambao tutakaouona. Na kauli ukisikia amarana, maana wengine wanasema hii ilikuwa ni ijtihadi Ibn Abbas. Katika usulu fiqhi ukiangalia, ukisikia kaulu amarana au nuhina, basi inaingia katika hadithi almarfu', maana masahaba kiakili hakuna atakayewafundisha isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa inakuwa ni akidi zaidi ama imetiliwa mkazo aliposema amara, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kufahamu hadithi kama hii, hadithi kama hii na wapokezi, hadithi hii imepokewa na maimamu mbalimbali. Imamu al-Muslim rahimahullahu ta'ala ameipokea, al-Imamu al-Baihaqi pia ameipokea katika sunani yake. Ukitaka kufahamu zote hizi, angalia zile vichwa vya habari, maana wapokezi wa hadithi pia wana njia ya kueleza zile hadithi zao. Mwingine ataweza akaeleza ule uelewa wa hadithi yake katika kichwa cha habari, lakini mwingine ataweza akaeleza ule uelewa wa hadithi akaiweka ile hadithi mwisho wa mlango kama ule. Ukiangalia katika sahih ya al-Imamu Muslim, hadithi kama hii ameiwekea katika mlango kwamba anna likulli baladin ru'yatahu, kwamba kila mji una machomozo yake ya mwezi, kila mji lazima uone mwezi wake. Masala ni marefu kama tulivyosema, yanahitaji muda wa kuelezea, lakini sisi tutagusia baadhi ya sehemu. Lakini pia ukiangalia katika maimamu wanne pia wameelezea masala kama haya. Wengine wanasema ni masala ya Mashafiia faqat, lakini ukiangalia pia katika akwali za Imamu Abu Hanifa ndani yake. Na pia hapa tunatakiwa tutofautishe, kuna madhhabi ya Abu Hanifa na kuna Abu Hanifa mwenyewe, kuna Ash-Shafiia, kisha kuna madhhabi ya Imamu Shafii. Madhhab ndani yake kuna maulama zaidi ya 100, lakini ukisikia imamu ni mmoja. Kwa hiyo lau utakaposema madhhab ndani yake kuna wale waliofanyia kauli wakazifanyia kazi na kuziandika na kuandika vitabu. Kwa hiyo kuna maulama zaidi na kadhaa. Kwa hiyo katika madhhabi ya Imamu Abu Hanifa haina haja kutaja maulama waliozungumza ni wengi. Kuna akwali zinasema lazima kila mji ufate zile matlaa zake. Ukirudi katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ndo karibia ijma' ya maulama wamesema likulli baladin lahu ru'ya.
Lakini pia ukirudi katika madhhabi ya Imamu Malik pia vile vile wana akwali kama hizi. Kwa hiyo ni masala ambayo yanahitaji muda ya kuelezewa kwa kina, kwa sababu ni mafahimu ambayo yamepotoshwa na wengi, na majali haya ni makubwa, ni lazima yapatikane wale wanaostahiki kuyaelezea. Lakini sisi tunatabaruku na vile vidogo, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia katika kile kidogo tukapata faida ndani yake. Kwa hiyo bimashiatillah, kesho tutaelezewa kwa kina arkanu saum, zile nguzo za saumu. Lau ukiacha mojawapo, basi unakuwa saumu yako haijakamilika. Leo tumezungumzia masala ya sharti za mtu kuonekana kwa mwezi na ule mwezi watu waweze kufunga pamoja, na sharti ya mtu ikikosekana lazima afunge yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutaishia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufidishe wazungumzaji, lakini pia wasikilizaji pia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na alkhaira ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wa judan wa imtinanan ihsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ah, hakuna cha kuambia.